Kwa sababu maradhi tumeumbiwa binadamu, kila mtu ana muda wote unaweza ukaumwa, unajua. Kwa hiyo ukiona kwamba unapata matatizo, maradhi au mengineyo yoyote, alafu unaona kwamba jamii au wanajamii wanakukimbilia, basi ni kitu ambacho kinakupa faraja sana kwa mtu ambaye unapata matatizo. Kwa kweli ni upendo mkubwa sana ambao Watanzania wanatuonyesha, media zinatuonyesha. Kwa sisi kama familia tumepata faraja kubwa sana kuona Watanzania wametunga mkono katika kufanya maombi ya kumwombea uponyaji wa haraka kaka yetu, ndugu yetu, rafiki yetu, msanii wetu, legendary wetu. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Ilikuwa ni ghafla tu, kwa sababu kiukweli si kwamba alikuwa anaumwa, alikuwa ni kama mimi na wewe tu, yani yuko sawa, anaendelea na shughuli zake. Alitoka kufanya show yake moja Bukoba safi, na alidrive gari kutoka Dar mpaka Bukoba mwenyewe. Kwa hiyo alikuwa yuko sawa, lakini akiwa tangu kule alikuwa anasema kwamba bana najisikia sijisikii vizuri, unajua ile, lakini ngoja nikomae kwa sababu watu wamenilipa show yao na nini, lazima nimalize kazi. Kwa hiyo alivyomaliza akarudi huku, kama alivyorudi Dar es Salaam ni kama wiki hivi alikuwa analalamika anajisikia vibaya, anaenda hospitali, anapata dawa, anarudi nyumbani anatumia, anaenda hospitali baada ya siku mbili tatu hivyo hivyo. Lakini baadaye, yani baada kama siku ya 7 hivi akanajisikia vibaya zaidi, akasema ah bana, hebu nipeleke na hospitali, mbona najisikia vibaya zaidi. Kwa hiyo yani nilikuwa ni kipindi kifupi kwa kweli. Kwa hiyo sio kwamba aliumwa muda mrefu, hapana, alikuwa tu mtu yuko poa kama mimi na wewe.